Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika uapisho wa Rais mteule wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa zilizofanyika katika uwanja wa Harare nchini Zimbabwe. Rais Emmerson Mnangagwa ambaye ni mteule ameshinda uchaguzi huo kwa kura zaidi ya milioni 2.3 kati ya kura milioni 4.4 zilizopigwa, sawa na asilimia 52.6 dhidi ya mpinzani wake Nelson Chamisa ambaye alipata kura milioni 1.9 sawa na asilimia 44. Katika uapisho huo, waziri anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Zimbabwe. Mara ya kwanza Dr. Stergomena Tax, waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, amekabidhiwa ofisi rasmi na aliyekuwa waziri wa Ulinzi Innocent Bashungwa na kuahidi kushirikiana na timu nzima ya wizara ili kuweza kufanya kazi na kukamilisha majukumu mapya aliyokabidhiwa. Kabla Stergomena Tax alikuwa waziri wa mambo ya nje na Innocent Bashungwa kwa sasa akitambulika kama waziri mpya wa ujenzi.
Mheshimiwa Dr. Tax Stergomena, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, CMD, makamishna wote mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, ndugu mabibi na mabwana wa kikao hiki, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuiona siku ya leo na kwa kutupa fursa ya kipekee mchana huu kwa kukutana mahali hapa ili kuweza kufanya tukio hili la kukabidhiana ofisi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha. Kabla sijaendelea, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuongoza taifa letu, lakini pili kumshukuru namna ambavyo ameendelea kuniamini kumsaidia kwa miezi 11 ambayo nilikuwa pamoja nanyi kama waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia nimshukuru kwa kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa Ujenzi. Katika kuniamini mimi pia ameendelea kumwamini Mheshimiwa Dr. Tax Stergomena ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na hivi sasa amerudi kwenye wizara yake ya zamani, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na nimepata heshima ya kumkabidhi ofisi hii. Kwa hiyo na wewe nikupongeze kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais.
Asante.
Lakini pia nikukaribishe wizara hii ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshakukasimisha kumsaidia kama waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi hili ambalo nimelifanya ni kutimiza taratibu za, kama alivyosema Katibu Mkuu, za utumishi wa umma. Inapotokea mabadiliko katika teuzi za wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, basi miongozo ipo, na nimefurahi kwamba tumefanya tukio hili in a very smooth way. Tumechelewa kuingia humu kwa sababu tulikuwa tunapeana briefing kwenye ofisi ya waziri na katibu mkuu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nishukuru kwa namna ambavyo Mheshimiwa Waziri umefanya transition iwe nyepesi, iwe rahisi, na mimi nikuahidi katika majukumu yako kama waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na kukabidhiana hapa kama tulivyokubaliana muda wowote, nitakuwa tayari kukupa ushirikiano katika majukumu yako ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu katika hii wizara. Pamoja na kumkabidhi Mheshimiwa Waziri, maana kama nilivyosema mengi tumeongea ofisini, na ningetoka pale nikasema na haraka ya kwenda kupokelewa, katibu mkuu nikampa ombi la kuja kuwasalimia, lakini tukaona ni vizuri nikatoa neno langu la shukrani kwa miezi 11 ambayo nimehudumu kwenye hii wizara.
Kwa kweli kazi yangu mlifanya iwe rahisi kwa sababu mlikuwa wasaidizi wema. Kwa hiyo nikaona niwashukuru. Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe, nikushukuru sana. Kazi yangu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu katika hii wizara kwa miezi 11 ambayo nimekamilisha, ulinipa ushirikiano mkubwa sana na ushauri mzuri. Maana kama miezi 11 ningeitumia vibaya, pengine hata imani hii isingeendelea kuwepo, kupelekwa kwenye Wizara ya Ujenzi. Kwa kweli imani hii ya Mheshimiwa Rais ni kwa sababu nilipata wasaidizi wazuri, nilisaidia nikaonekana bora, na sasa nimepewa jukumu lingine. Kwa Katibu Mkuu, CMD, makamishna wote na watumishi wote wa wizara, niwashukuru sana kwa namna ambavyo mlinisaidia kazi yangu ikawa nyepesi. Nitapata muda wa kushukuru CDF, Chief of Staff na makamanda wengine kupitia kwao, na nyinyi mtakapokutana nao basi naomba mfikishe shukrani zangu. Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie kufikisha shukrani zangu kwa makamanda na kupitia kwa CDF. Wizara ya Ujenzi ni sehemu ya serikali, kwa hiyo ninaaga kama waziri ambaye nilikuwa nasimamia hii doketi, lakini kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi bado ni watumishi wenzangu, bado tutaendelea kushirikiana. Strategically tukishirikiana hizi wizara mbili tutaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kutekeleza ilani vyema zaidi. Basi kwa sababu muda si rafiki na kule nasubiriwa, nishukuru kwa mara nyingine na niwatakie majukumu mema na niwaombe ushirikiano ambao mlinipa, ushirikiano mzuri sana. Basi ushirikiano huo kama ilivyokuwa ada, tumpe ushirikiano Mheshimiwa Waziri ili aweze kutimiza majukumu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kama waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, karibu sana.
Asante Katibu Mkuu. Mkuu umeshasema kwamba timu ulinzi huwa haiangushi mtu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba timu hii ulinzi haitaniangusha mimi, lakini haitamwangusha Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa, umesema kwamba unakokwenda, pamoja na kwamba kiujumla ni serikali tutafanya kazi wote, lakini yapo maeneo ambayo ni mahususi ambao tutafanya kazi wote. Kwa hiyo sisi pia tuko tayari kufanya kazi na wewe. Najua tuna mambo mengi na hapa sio muda wa kuongea mambo mengi, wewe umeshaaga, mimi ndo naanza kazi. Nikianza kujifanya najua yaliyoko huku nitajikuta kwamba ninakwenda ambako siko. Kwa hiyo tutakaa chini na hii team tuweze kujua kwa undani nini tunaendeleza wapi pale upofikia na tunaweza kuendelea na shughuli zetu. Najua kuaga sio rahisi, lakini hiyo inafika mahali ambapo inabidi uage. Kwa hiyo nakupongeza we hauko emotional, maana mimi najua kule nikienda kuaga sijui itakuwaje, lakini Mungu atanisimamia. Asanteni sana, kazi iendelee.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa imeanzisha kliniki ya Selimundu yaani Sickle Cell ambayo itahudumia wagonjwa wenye changamoto hiyo, ambapo hapo awali walikuwa wakienda hospitali ya Rufaa Kanda ya Dodoma na hospitali ya Taifa Muhimbili. Daktari bingwa wa watoto Tatu Saif anaeleza namna wamejipanga kuwasilisha huduma hizo katika mkoa huo.
Na napenda kuwafahamisha au kuwajulisha wakazi wa mkoa wa Iringa kwamba hospitali ya mkoa wa Iringa kwa sasa tumeanzisha kliniki ya ugonjwa wa selimundu au kitaalamu tunaita sickle cell, na kwa sasa tuna wagonjwa kama 60 wanaoattend katika kliniki yetu, lakini bado tunaona tuna changamoto, tuna wagonjwa ambao wanaattend hospitali mbalimbali hasa kwenda Muhimbili na Dodoma kwa sababu hawana ufahamu kwamba kliniki hiyo sasa inaanzishwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa Wanairinga kwamba kwa sasa huduma za sickle cell tunazitoa hapa katika hospitali yetu ya mkoa, dawa zinapatikana na madaktari bingwa tupo kwa ajili ya kuwahudumia.
Kwa hiyo huna sababu ya kusafiri umbali mrefu kwenda Muhimbili, kwenda Dodoma kupata kliniki ya sickle cell, wakati huduma hizo hizo hapa hospitali. Tulitangaziwa na Wizara ya Afya kwamba hospitali ya mkoa ya Rufaa Benjamin Mkapa wanafanya transplant, bone marrow transplant. Hiyo ndio tiba sahihi ya ugonjwa. Lakini kwa wale ambao wote hatuwezi kufanya transplant. Kwa wale ambao hawawezi kufanya hiyo transplant ili kutibu kabisa ugonjwa huu, kuna dawa za kuwapa watoto ili kudhibiti madhara yatokanayo na ugonjwa huo, na dawa hizo ndio hizo ambazo zinatolewa hapa katika hospitali ya mkoa wa Iringa.